Wewe.
Wewe jamaa yangu wewe, mbona mambo ya maugomvi wewe jamaa wewe?
Sikiliza, tulikuwa tunakustiri kwa sababu mama yetu alikuwepo hapo. Cha kufanya naomba uondoke.
Alafu wewe nitakupa lazi, nitakutolea lazi ujue mimi baba yako wewe.
Una uwezo huo wewe. Wewe una uwezo. Una uwezo huo. Tulikuwa tunakuheshimu kwa sababu ya mama yetu.
Mbona mna mambo nyinyi ya magomvi, mnapenda sana kuonea nyinyi Wasukuma nyinyi. Tuishi kwa mambo kama hayo hapa.
Hayo mambo unaosema yale yaweza Yesu.
Basi.
Nitapengua miguu yako mwanangu wewe.
Wewe sio hivyo, maisha hapo ipo.
Umeelewa? Jamani, haya maisha gani?
Acha mambo ya kunyanyasa watu wewe.
Mjomba, nilikuwa na heshima sana kwako mjomba na mama yetu, lakini mmetudhalilisha vikubwa sana.
Hii mada kesi jamani. Sio kwa stahili kushika mapanga mjomba.
Ni kweli mjomba unalongea. Tulikuwa tunamheshimu kwa sababu ya mama yetu. Kwa sababu maumivu mliotupa wewe na mama yetu.
He, na mimi tena.
Wewe ndio ulotoa amri mamangu aolewe. Na wewe ndio uloruhusu. Sio bibi, sio babu.
Haya. Basi na mimi naondoka, lakini mtakuja.
Sawa. Sawa mjomba. Haina tatizo.
Mimi nasema hivi naondoka, lakini mtakuja kunirudisha.
Kama kuna lazi ya mjomba, tugee na wewe lazi sisi.
Sawa.
Huyu dogo yuko sahihi sana.
Nakwambia mtakuja kunikumbuka nyinyi. Lazi ya mjomba ipo na mtaona hapa hapa.
Alafu na wewe mama mdogo, tunakuheshimu kwa sababu ila laiti ungejua maumivu mliotupa.
Sasa mama unafua, unawekaje nguo hivi kama unafua?
Nafua na beseni hapo.
Sasa mbona unaweka nguo zangu hivi? Sasa kwani wewe mama unataka nini mpaka unafanya hivi nguo zangu?
Mama, mimi sio mama yako. Naweza kukuzaa wewe.
Baba si mke wangu mimi wewe.
Wewe, nani mkeo? Mimi sio mke wako sawa. Mume wangu yuko ndani. Baby!
Wewe baby mimi hapa wewe.
We.
Baby nani tena?
Huyu ndio mume wangu.
Wewe jamaa yangu na wewe tena unafanya mambo gani tena? Inauma. Inauma, inauma.
Eh, unapiga kelele.
Wewe acha wewe huyo hapo mke wangu mimi wewe acha jamani, jamani, jamani.
Mimi sio mkeo.
Ya.
Eh.
Chukua vitu vyako nenda.
Oh shida. Oh shida. Inauma jamaa yangu, inauma jamaa yangu wewe.
Mume wangu mpendwa, kwa kuwa mimi ni mtu mzima, nilijua haya yatakukuta. Fata maelekezo katika barua hii. Nimekuandalia makazi ambayo ndio atakuwa ya kwako.
Wewe jamaa yangu acha bana kufanya hivyo, la inauma bana wewe.
Kufa basi.
Wewe ndio shida, mimi naondoka tu. Ndio shida mama. Yaani mama yangu maskara yote nilikuwa nakupeleka mimi majisaluni. Unafanya kwenye masura yako. Wapi huko nilikuwa nakupeleka? Unafanya unapojua wewe. Sawa. Sawa mimi naondoka. Ndio shida.
Hilo! Shamba hilo.
Nakukuta tu.
Shamba huyo. Hatari.
Shoga yangu huyo jamani. Niambie shoga kama nakuona vile.
Karibu. Wewe unaniona?
Ah.
Eh.
Anjo huko basi shoga. Shoga yangu katika zile siku nilizouza leo. Unajua umenikosha mbwiga.
Shoga.
Mambo vipi?
Poa, karibu.
Shwari mama, shwari. Marahaba, ujambo?
Karibu utanikuta hapo.
Sijambo. Poa basi mimi niko ndani.
Ah, poa mwenyewe.
Fuatilia yule mguu mosi mguu pili mpaka kieleweke.
Nipe data zote unilete hapa. Upo alikuwa hajanijua kama mimi mtoto wa mjini.
Chezea mimi wewe. Chezea manganga. Chezea manganga. Wewe mwaka wetu mpaka kieleweke kwa ngosha leo.
Yaani nakwambia fanya
Ah.
tena wewe harakisha haraka upo.
Kula ng'ombe andika Jackson la sendeka. Utaona vile napendeza. Haya. Akachukua ng'ombe ya kwanza akaandika, akachukua ile ya pili akaandika, akachukua ile ya tatu. Hivi mbona nataka mkono wangu? Pumbafu. Sekeleza we mtu. Mwezi ya kwanza nimeua mtu mmoja, mwezi ya pili nimeua ya mtu ya pili. Bado mtu mmoja nikamilishe atitriki. Sikiliza we ni mwizi eh?
Ah, sasa wewe unataka
Nyamaza nisipandishe mori, nitapandisha mori.
wewe Masai, acha mambo yako ya kusema kufanya nini kupandisha.
Nitakusibua na masa.
Nyamaze nini bana, mimi nakwambia wewe sasa tusipoelewana na vipi wewe utanielewa kwamba mimi nimekuja kufanya nini hapa.
Aya, eleza eleza.
Mimi hapa bana nimepewa jilamani ya hii nyumba. Nije kufika hapa. Nafika hapa na wewe unataka una nini mambo yako? Unasema kupandisha manyoli nini? Na ili uamini nakupa juu ushahidi. Shika. Mwenye nyumba hii hapa hii. Mimi ndo alikuwa mke wangu mimi hapa.
Ah, wewe ndio ile moto sukule nao eh.
Ah, siku hiyo hiyo mimi ndo nilikuwa nimeoa.
Sukule Masai naruka sana. Sasa ni kitu gani ile kupata inakupata mbona nakuja na mabegi?
Ah, bebe Masai wewe acha tu.
Ndio bwana mzee. Bwana huyu kijana nimemleta kwako. Ameona chumba chako, pia amekipenda. Yaani amekilizia kwa moyo huu. Nikaona ni vyema nikulete ili mzungumze. Mkae kabisa wenyewe mkubaliane safi.
Nasikiza.
Sasa baba, mimi chumba nimejiona. Ila nataka kwanza ni unipe mambo ya masharti kwenye nyumba yako, afu mambo mengine afate.
Utaratibu wa chumba changu bwana, kama daira ya kueleza mimi nakueleza. Kodi ni shilingi 25,000, lakini unalipa kodi ya miezi 6. Jambo la kwanza. La pili, ukirudi kuanzia saa 4 ya usiku hutakiwi uingie ndani ujue mahali pa kulala. Mwisho ni saa 4 ya usiku. La tatu, chumba changu, nyumba yangu sio guest. Na wewe hujaoa. Kama huna mke, ina maana ukipata mwanamke tafuta mahali pa kwenda naye guest ya kwenye majumba mabovu.
Sasa.
Sikiliza basi. Tatizo lenu Wasukuma ndio hilo. Mimi ni Makonde na jina Konde Boy, wewe Msukuma unajitaje?
Mimi ngosha zitoni.
Halafu kufagia na deki na pia kudeki chooni. Kuoga ni mara moja tu kwa siku. Usijaze choo maji. Yaani unajifanya kubinua mdomo, ina maana wewe unanitawala mimi katika nyumba yangu, sio?
Sasa ngoja baba yangu. Kwani hayo mambo ya maji nini masharti hayo? Au masharti ya wangu mimi tu au mengine mapangaji hayo?
Wote wewe wote, wala sio peke yako. Kushinda sio lazima, kwa sababu nyumba yangu haiozi. Na wapo watu wenye shida. Ndio maana nyumba yangu napenda kupangisha wanawake watupu, kwa sababu wanakubali masharti.
Wewe.
Mimi nadhani ngoja nikwambie, haina haja ya kugombana. Mimi nakwambia wewe ni mtoto wa kiume, huwezi kushinda vitu kama hivyo. Chumba mwenyewe ni kizuri. Kama almasi vile. Pambo la maana. Wewe malizana naye hapa nini? Kwa mkataba ujazo tufanye mambo yetu. Wewe nini?
Sasa mimi natoa kwanza nusu lakini nipate mkataba.
Huwezi kuandika mkataba wakati umetoa hela nusu bwana. Kwanza unatoa hiyo hela. Ikifika saa 12 ya jioni hujaja kumalizia hela yako imekufa.
Hiyo sasa dhuluma.
Nini? Wewe ni mke wangu tu. Mbavu. Maana kavu vikombe vya kahawa bwana. Sio ngoja, sio nakwambia funa cheka meno kwa funa vidumu mkubwa mkubwa.
Sasa mzee wangu.
Twende.
Sawa, mimi hela ninayo.
Nani?
Sasa hela nimpe nani?
Mimi mwenyewe.
Shika baba. Shida.
Sawa. Dalali.
Eh.
Mete na hela yako wewe ina maana jioni. Kwa hiyo kodi ya miezi 6 25,000 25 ina maana laki na nusu. Bado ongeze 25 kwa kweli, mimi kwa kwangu sitoi hela.
Ah, mzee.
Mnafanyaga vipi nyinyi?
Ta, haina shida. Haina shida, wewe jitahidi baadaye uje. Tuandikishane mkataba, hamna shida.
Saa 12 mwisho.
Saa 12 mwisho. Ile mita ya jioni jioni ile.
Ukija kuanzia saa 2 yako imekufa.
Nakuja. Nakuja tu, nakuja. Mimi napita huko. Huko baba napita mambo nataka mengi.
Sawa basi mwanangu, ngoja sisi tukuache.
Ah, Ngosha
Mzee.
Naam.
Basi tuonana.
kama hivyo.
Sawa, sawa shida.
Sawa. Nitakuletea mwingine mzee, usijali.
Sipendi sana mambo ya kijinga. Na hela naenda kunywea yote. Siache sasa senti 5 naenda kunywea. Kupata senti 5. Kwa sababu unaingiza mdomo, ingiza mdomo hapo.
Wewe Wayanta. Fungua jilango bana wewe. Wewe mama mwenye nyumba. Jamani, hamsikiagi tu wewe. Odi jamani, odi Wayanta, odi. Mama bana, mimi napiga maodi muda wote mama yangu.
Hivi Ngosha, wewe kichwa chako kipoje? Eh? Hivi wewe uliambiwaje kuhusu kurudi?
Haya sasa mama, nakuja kwa sababu sasa.
Hivi unajua hii saa ngapi? Tena ushukuru mwezio kalewa kalala. Na angekuwa yuko macho wewe, angekukata hata vipande wewe.
Wewe mama usifike huko bana, mambo ya kukalala sasa vipande tena.
Kwa hiyo ukanipoza mimi sasa nikakata.
Ingekuwa vipi? Nitembelee mama ni bebe, nitembelee mama ni bebe. Mama bora.
Wewe Msukuma. Ngosha. Ngosha.
Ewe.
Saa ngapi sasa mpiga deki?
Mama asubuhi haya.
Saa ngapi nimekuuliza sasa saa ngapi?
Mambo ya mamuda sisi mama baba yangu.
Nimekuuliza sasa saa ngapi? Wewe hebu njoo. Sasa hivi napiga deki ndo mashete nyumba yangu. Nakuuliza wewe ndo mashete nyumba yangu. Jibu.
Alichelewa tu kuamka.
Sogea, sogea. Sogea, sogea. Sogea.
Ngosha na wewe.
Wewe njoo. Njoo, njoo. Njoo nikwambie.
Amaliziaga tu kidogo.
Anapiga deki saa ngapi sasa hivi? Sasa sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie na kuachia huyo. Na siku yoyote nikuta mpaka saa 12 hujapiga deki, mimi vita na wewe sio yeye.
Sawa mume wangu, utachambua. Na Ngosha bado tu.
Mama kamebaki kajipande kadogo tu.
Ngosha kama unalima.
Alafu wewe ni mshenzi, ni mshenzi.
Ngoja tu mimi niko mwenyewe.
Ukirudi kazini unakanga vitunguu swaumu eti mwenyewe unapika mayai, marufuku ndani kwangu.
Sasa baba, maneno natoka wapi hayo tena?
Ni mke wangu, sitaki kuingilia. Nenda, nenda kwa kapiga deki. Toka. Nenda kaendelea deki.
Mbwa mkubwa. Na wewe
Sawa mama.
ushike adabu yako. Masharti yanayofuata kwa mimi. Ukiendelea na tabia yako ndio utakapojua kwa nini mlango wa friji hauko pazia.
Mama. Shikamoo.
Nzuri za asubuhi.
Sawa bwana.
Umekucha.
Nimekuja mama, mambo ya kuhangaika hangaika. Kuna jambo. Maana ukiona mtu mzima amepita unajua kuna jambo.
Ngosha. Juu mimi nakuonea huruma sana mwanangu, kazi unazozifanya fanya hizi. Mara udeki, mara ufue, mara uoshe vyombo. Kwa nini usioe baba?
Wewe mama. Yaani toka umeongea hivyo umefanya fanya hivi makona kwenye moyo wangu. Yaani umetokonoa makona kwenye moyo wangu. Sababu mimi nikikumbuka yule mwanamke niliyemuoa. Yaani alivyonifanyaga mimi yule mwanamke. Wewe. Leo mambo yetu leo bana.
Ehe, kwa.
Nini tena? Mimi leo nataka nimumunye.
Yaani mwanamume una kichaa wewe. Watakufanya?
Nataka kumung'unya.
Nataka kumumunya. Ukiambiwa na kijana mbona utoi?
Sasa mama, mambo amejijola.
Eh? Nikikwambia nataka kula nyama leo mbona hununui?
Mambo amejijola tena na mambo ya kumung'unya wapi na wapi mama yangu bana.
Mara ya mwisho kula pilau humu ndani lini? Kwa leo nami ya kulala kitandani eh?
Leo mimi nataka kutoka kulala tu, nataka kulala.
Pale chini hapafai eh? Si ndio hivyo eh?
Wapi wapi nini niko na wewe hapa?
Sio unajifanya wapi wapi wapi. Mwanaume kazi yake ni kuhudumia, sio tu kutafuna peke yake. Muangalie kwanza.
Wewe mimi leo nalala na namung'unya.
Sasa subiri.
Hata mimi nalalaje kazi wewe mke wangu bana.
Sasa tutaona kama utamung'unya. Kama mimi nimekuokoa utanimung'unya.
Oh shida. Sawa lo.
Haya ndio nakwambia. Nitakukomesha.
Wewe kila siku mimi tunalala kwenye jini pale.
Lala.
Naenda una sio kulala wewe, kulala na kumung'unya.
Unakula mambo eh?
Eh.
Hamna shida.
Wewe nenda kaoge usichelewe sasa.
Nile kaoge.
Kaoge nije nikumumunye.
Nile kaoge, unimungunye.
Eh.
Muangalie huoni aibu mwenyewe unaongea.
Hapo sisi kwetu hatunaga mambo hayo. Sisi ni faster faster.
Kwanza utaona. Wewe. Nikomesha. Lala. Ukome. Eh.
Wewe nauma ngoja wewe.
Ndio ukome. Utajijua.
Kitanda changu nageuza mto.
Wewe unanena mimi kilala hapo na faidi.
Wewe mama acha mambo hayo, unataka kuwa ngosha wewe.
Wewe unanena mimi kilala na faidi.
Naona naziba masikio yangu.
Sasa lala ufaidi wewe.
Pia wewe unaziba masikio yangu wewe.
Mji. Kuwa mfaidi. Lala ufaidi wewe.
Yaani mama mimi nataka kumuunya na nikatata.
Muone kwa.
Kitanda changu nageuza mamifereji mamito.
Ogelea kama yuko beach.
To shida naoga sasa.
Eh.
Mambo si ndo mambo yenu mahapa hapa mnajitaka.
Ah. Naogelea hivyo hivyo.
Na nalala hapa hapa.
Nimekukoma.
Na nikomaa mimi wewe.
Ndio.
Wewe mimi sikomala.
Ngosha nini mshamba mshamba mtoto katoka sio kwao sio wapi mtoa nini sasa inakuwa nini mshamba?
Mimi mwenyewe hata silipendeni lilugaluga.
Unashangaa kila siku wewe wa nini sasa?
Limening'ang'ania.
Niangalie kwa jinsi ulivyo nini kabisa. Eh?
Kweli.
Chana.
Wewe mke wangu wewe. Unafanya nini hapo tena? Wewe jamaa unafanyaje tena na mke wangu?
Wewe vipi unaweza kuwa na mke kama huyu wewe?
Acha mambo yako hayo.
Unaazimu. Mimi mkeo mimi wewe.
Wewe kipi?
Hebu jifananishe kwanza. Mimi naye tunafanya tena ukome kufuatilia kidogo.
Sasa mimi jamaa yangu bwana huyu hapa mume wangu.
Hapo mimi nitakukomesha tabia kufuatilia fuatilia hiyo wewe.
Wewe acha vipi? Acha fimbo yangu.
Wewe. Mjinga wewe. Pumbavu wewe. Mimi jana mwingine sijui koje sijui kazi kwa nitakuongeza mimi.
Naomba fimbo yangu.
Na basi yangu basi yangu.
Yaani mimi vibinti vimpululu mpululu vina mambo ya kusumbua. Nimeoa tu mimi hapa. Vina mambo ya kunisumbua sumbua. Wewe atakuja tu hata uende wapi huko utakuja. Wewe. Mafumanizi anauma mafumanizi. Ya! Man. Yaani kila mimi hapa kukosha tu jamani, kila kitu kukosha. Au niende nyumbani nikatafute kibinti cha mila mila. Bwana kibinti ya mjini kina mambo ya kusumbua. Mambo ya kufumania nauma. Kagete. Yaani yule jamaa yule ningemkamata mimi ningemtia hata jikumi. Na mambo.
Wewe.
Yeah. Bebe napiga tena mimi mumeo.
Sitaki maongezi na wewe. Nataka talaka yangu. Nimeshachoka.
Nataka nini?
Nimekuchoka, nataka talaka yangu.
Wewe. Wewe ngosha toa talaka wewe. Ukitoa talaka unakwenda wapi?
Hivyo unajifanya kichaa eh? Sikiza nikwambie. Kama unajifanya wewe mwandazimu, yani mimi ndio chizi zaidi yako. Umesikia? Nataka talaka yangu. Mimi siwezi kukaa na mtu kama wewe. Yaani kila siku unanizalilisha. Hivi unavyoniangalia mimi nawe tunaendana? Tunafanana? Kwanza hata sijui ulienda kwa mganga gani wewe mpaka nikawa na wewe.
Bebe hayo si mavesi yangu, nilikupiga mavesi ukanielewa.
Mapenzi gani? Wewe una mapenzi gani? Wewe mchawi, una lolote mchawi.
Bebe mimi mchawi.
Mchawi. Wewe ni mchawi.
Wewe mimi ngoja bebe, sio mchawi bebe mimi ngoja.
Wewe unipate mimi wewe mchawi. Huo uchawi wako sasa umekwisha. Wewe.
Shoga yangu.
Andika talaka.
Wewe mimi mumeo napigaje mumeo wewe?
Andika talaka.
Shoga ingia ndani, fanya mpango tuondoke hapa.
Mume kitu gani? Mume kitu gani? Nataka talaka yangu.
Ingia ndani kachukue.
Bwege wewe.
Wewe nawe unashauri nini?
Anazingua.
Mwenzio wakati namuoa.
Sikiliza shemeji, unamtosha
Wewe ngoja wewe. Mwenzio wakati namuoa alikuwa na jimwili kama la kwako. Sasa hivi nimegharamia nyuma na kwa na matai ya fuso. Naona mimi ninavyogaramia.
shemeji, wewe ufai. Umfai kabisa shoga yangu.
Sifai nini na baba unaongea nini wewe?
Umemfanyia kweli.
Alafu nitakupiga jingosha ngoja.
Nakwambiaje? Hiyo talaka hiyo kama wewe una talaka mali kaa nayo. Mimi naondoka. Baki wewe na kibanda chako chikaa.
Shoga yangu tuondoke.
Wewe sio kibanda hiki.
Pumbavu.
Ya nyumba yangu wewe.
Nenda zako sikutaki. Kweli kwanza naliacha hivi.
Twende shoga yangu, achana
Wewe naparua nakuja wewe.
Kwenda zako sikutaki.
ndio tunaondoka.
Mwanaume gani wewe?
Huyo!
Niangalia hata kuvaa lijui.
Kwa
Ingekuwa kwetu. Ingekuwa kwetu. Yeah. Ningemlilia mama ni bebe, ningemlilia mama ni bebe, ningekuwa kwetu. Ningekuwa kwetu. Ningemlilia mama ni bebe. Toka hapo. Sitaki tena kuona vibinti vidogo vidogo vimpululu mpululu hivi. Vina maneno mabaya kwenye moyo wangu na uma. Vinasema kwamba vitaki kutengeneza familia kama jagi na vikombe vyake, yaani vikombe hivi vidogo.
Ngosha, hayo maneno tu ya wanawake. Unajua wanawake sisi tuna maneno mengi sana Ngosha. Ila sasa Ngosha, mimi nataka nikutafutie mke uoe.
Mke tena mama.
Wewe umesema hutaki vitoto vidogo vidogo, wewe nakutafutia mtu mzima.
Ah, mtu mzima. Basi kama yeye atakubali, mimi sawa. Yeye akikubali tu tunafanya inapita hiyo.
Sawa.
Hiyo haina shida. Ila naomba tu mimi niondoke kidogo nikafanye mambo ya mahangaiko. Sawa.
Ila Ngosha. Ngosha.
Mimi leo nitawahi. Sitaki kukorofisha na nani na baba yangu, maana ni mwenyewe baba yangu. Leo kwenye mambo yangu naenda na kwenda nawahi kurudi.
Sawa.
Nje nifanye na mimi mambo yangu ndani.
Sawa. Duniani kuna makabila. Kutwa na fimbo tu.
Swaibu, niko nakuja kwako nakuletea mzigo huo.
Sawa. Sasa pale nyumbani pana kijana wangu anatafuta mtu wa kuoa.
Yule mwanangu mwana atakubali kweli?
Sizungumzii mwanao na kuzungumzia wewe.
Yuko
Mvulana tu anaitwa Ngosha. Kwa hiyo nikaona shoga yangu wewe unaweza ukaa naye ukawa naye.
sawa, tutaangalia wale watoto itabidi niwadhibiti.
Watoto bwana, usiogope watoto bwana. Haya bwana.
Haya.
Wewe
Sijakula kabisa.
Uweje unasema utakufa njaa wewe?
Hayo mambo nyumbani kwetu sisi tumezoeaga tu mama. Mambo gani haya tena?
Kwa hiyo ina maana amepanga nyumba pamoja na chakula unampa. Kwa hiyo ana njaa, si ndio? Ndio maana anampa chakula.
Ule wangu mzee Chakuli huyu
Akiwa na njaa ya mwili utampa.
huko nikufika mbali sasa.
Mbali ni mbinguni ufike mpaka ufe. Wewe umepanga nyumba, sijapanga familia, sijapanga kuwa na familia namna hiyo.
Baba. Hakuna makitu baba.
Nimekwambia lete pumbavu. Umenunua poti pumbavu. Wewe si njaa.
Mme wangu.
Wewe baba yangu, acha mambo yako ya kula.
Mzee Chakuli mtoto jamaa.
Unafanya mambo yako ya maugomvi ugomvi wewe baba yangu wewe.
Kula, kula wewe.
Ukaka wenyewe baba yangu umetaja unanuka kabisa huko.
Sasa umeshakula umeshiba. Nenda ndani.
Wewe.
Hivi wewe ukaa.
Oh shida baba.
Nenda ndani. Fanya mapenzi. Basi. Fanya mapenzi.
Shoga yangu. Chombo ndo hiko. Namuona. Ngosha. Ngosha.
Mama mimi nimeona mimi sinaga shida.
Umekiona chombo hiki? Kitoto cheupe. Kinalizisha. Au ndio nani zao hizo? Wanawake weupe hao?
Mama bana mambo yako.
Ndio hivyo rafiki yangu.
Nashukuru na kijana wetu mmoja ni huyo anakuja. Niambie.
Mama. Ndio tumbo langu
Boya we boya vipi? Wewe utaingia kwenye 18 zetu nakwambiaje?
Wewe ningia kwenye 18 za kwako mimi hapa.
Yaani nitakata nitafunua sasa, sikiliza.
Wewe una lolote. Wewe umpige nani wewe?
Sogea sasa.
Umpiga.
Anasema hivi.
Nimekupiga kiloko.
Anasema hivi hiyo jiroko yako utaingia kwenye 18 zetu.
Nimekupiga kiloko. Unaweza kama unaweza nita.
Nakwambia nitakata nitafunua.
Kama ng'ombe yako nyumbani. Wewe unataka nini? Wewe unajua uwezi hapa kwa mzee mtu mbaya. Nimekupiga kiloko. Unakwenda wapi? Sasa kama una uwezo njoo. Wewe unajisumbua wewe mama.
Sema nita
Wewe unataka kufanya nini mimi? Wapi?
wewe.
Alafu mabibi mengine bwana na mambo ya kijinga jinga sana yani. Yaani mimi yule bibi akijitahidi wangeingia hata humu mimi ningemfanya kitu mbaya. Na angekuwa kutoka siku ile mimi ningemkandamiza, ningemkandamiza mabuti, ningemkandamiza mabuti, ningemkandamiza mabuti. Nimefanya mpaka fimbo yangu mimi nimevunja. Nimevunja fimbo yangu ya mamila nyumbani. Mimi siku nakwenda nyumbani na vina kwake. Nakuja kulaumiwa na mambo yetu ya mamila. Fimbo yangu ije tena nyingine.
Ngosha. Uwege unatulia kuongea. Kwani huko kwenu wenyewe mkiongea mpaka mfanye? Utafikiri unachunga ng'ombe Ngosha?
Unaona mimi pale wakati nimeondoka, yule mtoto wake ana manini kwenye mabichwa. Makamba yale ya umu, yale yanakuaga hivi. Yule mtoto bwana ananifuatilia mimi sana.
Yaani yule kuna siku mimi na amenikimbiza na amenikimbiza amenikimbiza. Nakuja mpaka hapo nimevunja na fimbo yangu sasa. Yaani nauma kweli yani. Da.
Ah, nasema hivi, ulipotuacha pale mambo yale yameenda vizuri. Amekubali yule mke.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kinachofuata mimi nikae tu na babako. Tulizungumzia hili swala. Ipelekwe kule barua ya posa na ndoa ipite.
Sasa mama, mimi nakwenda lakini sasa hiyo ndoa na wewe fanya vizuri. Na mimi lazima nipate jifimbo yangu. Yule bibi amefanya mimi nimevunja jifimbo.
Haya bwana.
Nakwenda kulala kwenye jigodoro langu.
Kwa sababu mimi toka nimezaliwa sijawahi kuwa mshenga wala sijawahi kupeleka barua sehemu yoyote. Sasa unaniambia ni mshenga kwa huyu Ngosha. Inawezekana kweli?
Mambo mengine mume wangu yanafuatana na umri.
Ah, unajua utu uzima kweli, mtu mzima ni dawa, ingawa awe kunguni au panya. Lakini kuna watu wazima ovyo, kuna watu wazima wenye akili zao. Wewe unajua kama mtu mzima ovyo.
Sasa mimi umenioa jana.
Wewe na akili nzuri.
Ah, mimi nakujua mume wangu, wewe ni mtu wa busara sana.
Ndio maana kulafu si mke. Sasa mke wangu, sikiza nikwambie. Hivi ina maana katika kukaa na kuiongosha mmeamua kwamba nipeleke mimi? Wakati mzee Kundugene na uzoefu, mzee Pumu hamjaona mpaka mimi.
Sio kwamba yeye ndo amekuona, ila mimi ndo nimekuona.
Kwa hiyo mke wangu, sababu mume wangu mzee Shambuli anaweza kazi hiyo, ndio?
Msaidie mtoto bwana.
Hapo inaingia akili itamsaidia. Sababu gani? Mke wangu sio siri. Mimi mwenyewe nilikuwa namuonea wivu sana kijana. Nilikuwa siwaamini kabisa naye. Na maana siku hapa mshoga. Maana mke wangu sema kama una njaa sana hata kama siku akiwa na njaa ya mwili, ina maana mke wangu utamfikiria.
Ah, mna wasiwasi wako.
Kwa hiyo bora nifanye hivyo hata aondoke hapa, angalau na mimi nipumue. Mimi na wivu. Mke wangu hata kupo unajisafishia wewe, nalionea wivu hatari. Na ndio maana siku zote mimi hata nikilala nikitembea naomba Mungu siku ya kufa mimi na ufe.
Ah. Sio kwa dua hiyo. Kila mtu apenda.
Sasa mke wangu kisa
Kila mtu apenda siku zake. Tena utangulie wewe.
yaani nife mimi duniani afu nikuache wewe watu wafaidi.
Wewe utangulie mimi nifuate.
We. Yaani Mungu siku ya kufa mimi na mke wangu wafe.
Sio kwa dua hiyo. Sio kwa dua hiyo.
Sasa mke wangu, hebu nitie Ngosha afu nipike chai. Sawa.
Asante mzee Chambuli eh. Ngosha.
Mke wangu anazeeka na utu wake.
Ngosha.
Yeah, mama.
Alafu kwa sasa hivi mwanamke mweusi anaitwa kuku wa kienyeji, mwanamke mweupe anaitwa kuku wa kizungu.
Yuko kule.
Nilikuwa na kasi najua napata angalia na mke wangu. Sasa hivi mke wangu anasema aoe aoe. Habari yako?
Nimepata ujumbe kwa mama unaniita.
Yeye ndio amenipa ujumbe utakuwa, lakini ndugu yangu sio kantia aibu.
Sio shida.
Kama una nia kweli ya kuoa sawa. Kwa hiyo mimi naomba kesho tukutane, ulete shilingi 32,000. 30,000 tunanunua barua, 2,000 tunanunua bahasha pamoja na kitambaa pamoja na pini kwa mila huku pwani. Nimeongea na mzee ndevu nyeupe kule, amekubali kuwa mshenga. Mimi nitasimama kwa baba, sawa?
Kumbe mahela mama madogo hivyo mimi natoa tu. Kwetu mwanamke kuoa unatoa mang'ombe hivi. Huku kumbe mila na nini basha na manini majipini.
Sio mahali hiyo,
Sasa hiyo nini?
barua tu.
Yaani majitambulisho yale. Ndio shida. Hakuna shida, mimi naoa sababu yule pale mimi nimemuelewa. Nataka awe fariji ya moyo wangu. Nikilala mimi mtoto kweli anafanya mambo yetu.
Sasa mambo ngoja, sitaki maneno mengi.
Kupata majili yangu.
Nimekubali kwa hiari yangu, hujanilazimisha. Kama hutaki nenda kamtafuta mzee mwingine.
Hapana bana.
Sasa maneno mengi
Wewe ndo unajulikana hapa. Maana kujua. Yaani wewe ukipeleka pale na nini mshenga ukipeleka pale kitu kinapita.
na nyewe sukuma lugha mjui.
Nimekwenda siku moja Mbeya, kuna mama mmoja nikamwambia, mama, nalima sana viazi. Viazi tunafilima kila tufili kutokana na lugha yao.
Sasa yaani mimi nimeshukuru kweli.
Ondoka nenda.
Kunifanyia mpango kama hayo. Yaani ningekuwaga siku zote hivyo, ningekuwa nakupa hata madili ya nyumbani. Ningefugaga hata mang'ombe humu. Nani sijui.
We, mimi ni Makonde najiita Konde Boy. We Msukuma unajitaje?
Kaka mwanamume mwenyewe mdogo, yani size na mwanae tena mwanae mkubwa. Mimi siafi kabisa na usemi sishuhudiwi.
Huko nakokwenda siko.
Wapi?
Kwa sababu hata vitabu vya Mungu vimesema kwamba Mtume alimuoa Bi Khadija akiwa na umri wa miaka 40. Yeye mwenyewe wakati huo akiwa na miaka 23. Sasa kitu gani cha kushangaza?
Sio kwa Ngosha bwana, Ngosha anatutia aibu.
Sasa Ngosha kwani ana nini?
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo kivipi? Mchanga yule?
Ah.
Ah, jamani, eti dada.
Sawa, mimi nimekubali awe mume wangu.
Utaratibu huu ni mdogo sana muoa mtu ambaye amemzidi kimo mwenzake. Hapa nasubiri tu barua ikija tupokee, basi mambo yaende sawa. Hakuna kusema kwamba sijui hapa mtoto mdogo, wao wenyewe wamekubaliana, basi haina matatizo tu.
Ah, salama.
Mafuta.
Nimewakuta mama, lakini unahitajika uende mwenyewe.
Watu wazima.
Ah, watoto wazima ndio wanakusalimia. Hivi mama, mimi kuna jambo kwa kweli linanishangaza. Hizi habari zilizoenea hapa mitaani za mama mkubwa kuweza kuolewa na yule kijana. Hivi jambo liko sahihi?
Ndio ameamua mwenyewe, sasa utafanyaje? Wewe utazuia utaweza? Mimi mwenyewe hata sikuwafikiria jambo. Lakini mwenyewe kalitazamia na ukizingatia yule ni mkubwa, kumkataa tunashindwa, tunamwachia yeye mwenyewe.
Anaolewa vipi na kijana mdogo yule? Umri sawa na mwana mtoto wake?
Unashangaa kitu gani?
Hivi mama, hivi kweli hili swala limefikiriwa kweli mama?
Yeye mwenyewe alitaka kuolewa ndo kalifikiria, lakini sisi wengine hatuliafi. Ndio hivyo kawaida.
Mimi kwa zangu ndani.
Haya. Unashangaa tena mwanangu? Ndio ya dunia hayo.
Wewe jamaa yangu, wewe jamaa wewe. Wewe jamaa yangu, wewe jamaa. Wewe acha wewe. Wewe acha jamaa yangu, wewe jamaa. Wewe jamaa acha wewe.
Hebu kwanza njoo. Ah, lete lipanga. Ah, na wewe nikwambia nitoka huko.
Jamaa.
Kwa mjumbe sha kwa sababu tena.
Wewe jamaa na mambo ya magomvi huyo.
Kafanyaje? Wewe sasa mbona mzee unamkimbiza na panga? Anajua lakini ujue ni silaha. Ha, hebu niambie tatizo nini?
Huyu jamaa bana, mimi nimekutana naye barabarani, anaanza kunikimbiza. Sasa mimi nimefanya nini?
Wewe huwezi kuwa babangu. Umeelewa?
Wewe nipe ule mambo ya madola hapa, kuna mausalama.
Kwani wewe unataka kuoa?
Mwongo bana huyo.
Yaani mimi nakupanga afu na
Wewe
Wewe bana wewe. Nipe kule mambo ya madola hapa wewe, fanya lolote.
ujue hii ni silaha hii. Wewe ukikamatwa ukipelekwa polisi babangu wewe umekwisha.
Mwambie huyo.
Alafu kingine jiangalia sana mwanangu.
Wewe jamaa yangu wewe kwenye mambo ya madola hapa. Acha mambo yako magomvi. Sasa mama unaona? Jamaa yale yana mambo sana magomvi magomvi yale. Na mimi mjumbe mimi nakwambia, Yaani baba hapa ndio umepata ushahidi. Na mimi nikifa tu, maiti yake lazima itakuja hapa. Baba ndio shahidi.
Sasa huko unakokwenda mwenzako si ndio kakimbilia huko huko?
Kweli baba. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Ujumbe huu kazi. Hivi ndio kushakucha hivi. Nikifanya hivi hapa nitafute safari mapema niondoke, bila hivyo ndo ishaanza. Ningie ndani.
Bwana Epuka.
Ndio.
Kama tulivyoongea siku ile tulionana.
Ndio.
Kwamba Jumapili nitakuja na mshenga kuleta barua.
Naam. Sasa
bahati nzuri nimekuja na mshenga. Lakini kwanza nauliza, moto wa tipa au moto wa karatasi?
Ha? Moto wa tipa.
Unawaka?
Unawaka.
Unawaka.
Barabara.
Unawaka. Unawaka.
Unawaka vizuri sana.
Unawaka.
Unawaka.
Sawa.
Asante sana.
Bwana.
Nashukuru sana.
Karibuni sana.
Bwana, sisi ni washenga.
Ndio.
Na mshenga huwa haadhibiwi baba.
Ni kweli. Hakika.
Kabisa. Sisi kitu tulichokileta kwako.
Ewa. Ewa.
Sasa bwana Epuka, nikwambie.
Ndio.
Kwamba taratibu zote na mila zote za kwenu nimeshazitimiza.
Sawa. Hapa shaka.
Ila nachouliza mimi na mshenga wangu huyu kwamba siku gani tufuate majibu.
Kwa majibu mimi kwanza aondoke. Halafu mimi nitakaa wana ndugu tuifungue, tuisome, tuielewe, ndipo tutaleta majibu.
Bwana Epuka. Kwa tahadhari tu. Unajua mchuzi wa mbwa huunywi ungali wa moto.
Wa moto. Na mimi haichelewi, utanywa wa moto tu.
Sasa. Kwa hiyo sisi ruhusa kuondoka.
Ni ruhusa au mkipenda wapike pike labda chakula.
Tena.
Basi haina tatizo.
Kama mimi sio boni, basi hiyo ndoa itafungwa, lakini kama mimi boni haifungwi.
Mimi Masai nimempenda, lazima atanioa. Naempenda mimi, lazima wewe umte baba.
Hapana mama. Sisi ni wanao bwana. Unatuzalilisha.
Kwa hiyo
kwa yule Ngosha Hapana mama.
kafanyaje? Mbona visukari vyake mnakula? Misukari, mchele, nini mnakula? Leo kukataa kuolewa?
Na laiti ningejua mama sukari inatoka kwa Ngosha. Sijui mchele unatoka kwa Ngosha.
Mama umpenda wewe, sio sisi. Mtoto kama hatuwezi tukamwita baba hata siku moja.
Ndio stara hiyo mwanamke kuolewa ndio maana.
Kwanza mama, mimi ngoja kitu. Mama uone aibu mamangu.
Yaani Kwa hiyo mimi nasemaje?
kaka nini bwana toka zako?
Atanioa, mtake msitake mtamwita baba.
Umempenda si ndio? Sasa mimi nakwambiaje mama, yule mtu wako yule mtu wako atafurahi.
Watoto wa kike wote baba yao mmoja.
Nini?
Nini nini?
Hiyo ni kwanza mikubwa mizima inamchagulia mama. Mama olewa kwa raha zako. Hey! Halo, nataka nimuite baba.
Sasa mwendo wa vijana.
Hivi alimpatapataje Ngosha?
Muulize bibi.
Ngosha naye anazingua bana, anawezaje kumuoa mtu mzima kama yule?
Unamtaka umpati.
Sasa mtu mzima kama yule mimi nampata wa nini? Wewe unamfundisha sasa. Kwani hapa kuna
Sasa kutingishika hapo na hapo wapi na
Ndio basi na wewe mbona unakuwa na machejo?
Nakupendezesha bana.
Wewe Makonde unamchagua rangi.
Umeona wenzangu? Mimi nimeuangalia pale kwenye posti hazifiki. Wamejilazimisha tu. Wafikiri kuna shughuli gani? Ndio yenyewe ya kizee. Mtu mzima anakuja kula na mtoto mdogo kama mjukuu wake.
Wewe dogo. Nipe simu yangu. Wewe dogo.
Oh, ndio simu yangu. Mimi
Sema basi mwanangu.
Goli la ukweli ile hapa mwanangu. Unalicheki hata la ukweli ile hapa. Lenyewe si unacheki mwana?
Hili tamu.
Eh, imetulia. Tulia mwanangu mwenyewe.
Mwanangu mimi nimevuruga afu nina hasira kichizi leo.
Vipi tena wangu nipange.
Bi mkubwa yeye ananizingua kichizi.
Ah, ndio ile ndoa. Mimi mwenyewe pia yani sielewi yani.
Alafu yani kibaya zaidi man. Yaani shughuli yenyewe ndo leo, yani ndo leo.
Sikiliza sasa sio kesi. Yaani mguu wako mguu wangu tunaenda kufunga mzigo. Yaani hakuna cha madj wala waalikwa. Au sio? Yaani mwanzo mwisho. Hakuna cha ndoa wala nini twenzetu.
Shahidi wa kiumeni na shahidi wa kikeni niwapate mashahidi wawili.
Upande wa kikeni mzee yule pale, njoo baba. Huyo hapo. Upande wa kikeni huko.
Sasa mjomba simama.
Tutatoka. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. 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 آمين.
اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
صلى الله عليه. اللهم صل وسلم عليه.
بأقواله بني علي من الطائفة النجارية.
صلى الله عليه.
شهر السخيم يعلون سقما وشكوى.
اللهم صل وسلم عليه.
ولقد تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية.
صلى الله عليه.
وآل للزمان أن يجعل عنه صدى.
اللهم صل وسلم عليه.
مولة مولده آسيا مريم في نسوة من الحظيرة القدسية.
صلى الله عليه.
فولدته
صلى الله عليه نورا يتلألأ السناء.
وسلم.
Jamani, kaeni mkao wa kula, tule chakula, tufurahi. Sawa jamani? Ehe, vijana jipangeni vizuri pale, chakula kinakuja.
Mimi si umaindi bobo. Bobo wa Zambi wa kwanza mnaenda
Wewe bwana
Mbona mnafanya
hebu
kwanza mkubwa bibi bwana, naomba nisikilize, sikiliza bwana mkuu, sikia. Vitu vingine sio hivi vitu vya kupika kama vipi tunachukua sahani moja moja tunaenda kujishusha.
Unajua baba,
Baba, lakini wa Zambia hamna wewe.
Pigeni ubwabwa hapo.
Mwekee viazi.
Weka viazi hapo mstari bwana kausha. Umeona anko? Anko umeona ubwabwa hapo na kwa umeona ubwabwa huu?
Wewe vipi wewe? Leta sahani nyingine
Yaani ubwabwa umejazwa namna hii bado.
Sahani moja mimi nakuamini.
Hebu kwanza
Hapa tayari
Kachumbari sasa.
Mambo ya masaba. Natakiwa turudi nyumbani tena. Sasa natakiwa usubirie kwanza wewe hapa. Mimi nikafanya mausafi kwanza kwenye chumba. Wale watoto wako itakuwaje?
Usijali, watoto wangu hawana shida.
Ndio shida. Kama hivyo hakuna shida.
Najua nikwambie, hamna jambo alilofanya baya kama bwana huyu Ngosha. Walai tena. Huyu Ngosha tu mwanamke jikelezee kama lile.
Vipi ndugu yetu? Yeye ni maamuzi yake. Yeye kafikiria kaona kwamba yeye ni chombo kizuri. Wahenga wanasema kizuri lazima kisifike.
Wewe naacha maneno ya wahenga.
Nakusikia vile vile kuna msemo unasemaje?
Mapenzi hayachagui nini? Umri. Ameshapenda, kapenda.
Kuchukua tendo kapenda.
Ah. Utamchagulia sasa. Sikapenda yeye.
Mimi hapa tena vizuri, huyo anakuja nikifika mimi namwambia ukweli.
Sasa mmeguya mambo gani mnafanyana?
Mimi namwambia ukweli.
Sasa uone kama hapa anadhalilisha watu?
Namdhalilisha vi na namwambia ukweli kwa baba mwanamke mzee.
Kapenda.
Muhimu Wewe.
Basi anatosha.
Yeah. Basi bebe, basi basi. Muhimu
Wewe ngoja nataka
sasa wewe jamaa wangu, kwani unataka nini wewe?
Mimi nataka nijue tu kama jirani.
Na miaka kama 30, na miaka 30.
Subutu wewe ukae na miaka 30, wewe unaweza miaka 30.
Wewe kwani ndugu yangu na shida gani wewe?
Mimi ninachokusema nilikuwa namwambia huyu rafiki yako kwamba wewe umekosea. Unaoaje wanawake wote na wewe vijana wapo?
Jamani, mnaona ndugu yenu anaanza sasa kulichokonoa mambo kwenye moyo.
Ushamzoea huyu si wa kijiweni hapa hapa huyu.
Mimi sio swala kijiweni swala.
Wewe jamaa yangu. Sasa wewe ndugu yangu unaanza kunichokonoa mambo kwenye moyo.
Fimbo hiyo kwanza kocha na.
Ukuturu wewe, ni ukuturu wewe. Acha madharau unakwambia.
Matala vipi na ngoja na kulongelea ukweli.
Afu
Mwache, mwache.
hata nikupiga hata moja.
Wewe.
Ana mambo amesahau huyu.
Mimi nakwambia ukweli.
Wewe hata nimpige hata moja hii.
Wewe tukunipiga mimi wewe.
Nakupiga hata moja tu.
Wewe utapiga ng'ombe labda na nini wewe.
Wewe moja tu, moja inakutosha ni wewe moja tu.
Wewe tukunipiga mimi wewe.
Acha mambo ya madharau, unaingia mandoa ya watu wamekufanya nini?
Acha ukweli. Wewe unaoa mwanamke mzee, kwani wewe mwanamke mzee?
Wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini? Unataka nitoe ya moyoni eh?
Namwambia ukweli.
Wewe nyanda kuturu wewe. Wewe acha nifanye mimi wewe.
Wewe mtoto mdogo unaoa wanawake wazee wewe. Ukawa wanawake wazee wewe.
Mimi naweza. Sasa wewe unataka nini?
Wanawake walikaa.
Inaonekana wewe ulikuwa unamtaka yule. Walipana mambo ya watu.
Kwa bi mkubwa.
Be.
Kwa hiyo umeamua kabisa uolewe, si ndio?
Ndio mwanangu, ndo nimeshaolewa naye babako.
Unajua bi mkubwa wewe unachukulia mambo chikele yani. Yaani unachukulia mambo kawaida kawaida.
Sio hivyo. Wajibu mimi nipate stara ya ndoa, na ndoa nimempata kama yule babako.
Bi mkubwa, natakiwa mambo mengine unaangalia. Hivi tuangalie sisi wanao. Alafu muangalie na yule mtu tofauti kabisa.
Wanangu warefu, yule mfupi ndio wajibu wake na ndio umbile lake. Nifuatishe nipate watoto warefu kama wewe.
Yaani mama, mimi nakwambiaje? Mimi nimekutana na blaza. Blaza mpaka anafikia hatua ya kusema hapa hawezi kukanyaga tena.
Yeye hayo mazungumzo tu ametoka mdomoni, lakini sio rohoni. Mimi nikipata matatizo, raha, shida, atakuja yeye mwenyewe bila mimi kumuita. Na wewe ndio wa kwanza kwenda kumkimbilia kuleta kuja hapa nyumbani.
Bibi mke wangu.
Safi tu sasa. Hebu mwamkie kwanza babako.
Wewe amkia baba yako mimi wewe.
Mimi ni mwamke wewe.
Wewe hata wewe mambo makerekere nini tena kati mimi baba yako wewe.
Afu mimi nishakuonya sana mwanangu juu yako.
Wewe namuona nani?
Basi tena panga
Sana ujue.
Wewe acha tishia mimi panga mimi baba yako.
Ha?
Wewe unataka wewe unataka nini?
Baridi tutajua na mimi naye mbele tu.
Nani baridi? Wewe mimi baba yako sio baridi mimi wewe.
Basi pumzika mume wangu.
Sasa mimi nanitaja mimi baridi? Mimi baba yako sio baridi bwana.
Basi mume wangu, basi basi kwa moto. Kwani vipi? Kwani nakuona uko sawa tangu umerudi?
Na pita tena huko kwenye manini majiji jiweni sijui huko. Na jamaa moja anasemaje juu maneno yake naumiza mimi kichwa changu jamani.
Ah, yasikusumbue maneno tu ya watu, hebu pumzika kwanza mume wangu.
Wewe. Sawa shida.
Mimi na jambo nataka nikwambie. Uko tayari?
Yaani mimi niko tayari kabisa. Wewe nipange mastori sasa.
Mimi nataka mume wangu uoe mke mwingine.
Naanza sasa kuchokonoa moyo wangu ujue. Yaani wewe unataka niwe mke mwingine, maana yake wewe hapo unitaki mimi, si ndio maana yake?
Hapana, nakupenda Razizi wangu.
Sasa wewe una maana gani hapo?
Nimependa tu mume wangu wewe mke mwingine ili upate kupata. Mimi unaniona mtu mzima, wewe ushaenda.
Kweli ya.
Eh.
Sasa ni hivi. Kama wewe umeamua kabisa kulizia hivyo, mimi niwe mke mwingine. Sawa, lakini mimi Mimi bana nilikuwa nimelizika na wewe tu.
Basi mashallah mume wangu kunikubalia.
Mimi nakuelewa wewe tu.
Na unifurahisha kweli.
Hapo nikwambiage kitu. Yaani wewe umenifanya mimi nikumbuke mambo fulani. Ujuage sisi wenyewe mangosha majitu ya huko. Tuna mambo yetu, tunapiga maji pesa.
Usiniambie hivyo eh?
Sasa ngoja nikuimbie. Ila nyimbo yetu ina style. Naona mkono wangu, mkono huu nashika hapa jicho.
Nimeona.
Wewe shika sasa hapa. Nianze kukutolea mambo ya moyoni. Shika hapa. Kutoka hapo sasa. Unapikicha, unapikicha.
Nafanya hivi hivi.
Unapikicha, unapikicha. Ukiwa unapikicha mimi napiga mavesi yangu.
Aya sawa.
Hiyo ina maana yake kubwa sana hiyo.
Hivyo eh?
Sasa ndo tunaanza mavesi.
Aya sawa.
Kamfo bo vuma vuma, kamfo bo vuma vuma, akupa ugali na nyama. Ngoja nikuoneshe. Yaani kamfo bo vuma vuma, takupa ugali na kamfo bo vuma vuma, kamfo bo vuma vuma, takupa ugali na kamfo bo vuma vuma, takupa ugali na nyama.
Mashallah mume wangu. Wacha. Wacha.
Kamfo, usisahau jicho lako sasa.
Sasa sijasahau mume wangu.
Kamfo bo vuma vuma.
Bwana basi tena watoto watatufuma.
Kweli mke wangu tena ndani. Majirani anaanza kuona.
Ndugu zangu, nimekuja. Ujaji wangu nataka mjukuu wetu Tatu aolewe na mume wangu.
Dada, kitanda unachokilalia wewe mpe Tatu alalie kweli?
Hapana. Yeah. Ataenda kukaa kwa Nyamsumi na atalalia kitanda kwako mwenyewe.
Sijamaanisha hivyo.
Kumbe
Kata unayechotea mwenyewe kisimani kwako, unampa Tatu naye akachotea kwenye kisima chake tena anavyotaka mwenyewe. Tatu si mjukuu wako, mjukuu wa dadako si dadako?
ndio.
Sasa itakuwaje wewe leo mjukuu wako na mume wako?
Mimi kizazi unalijua hapa nishamaliza, yule mtoto mdogo sitamkosa hivi hivi.
Ah, ushasema mtoto na yule mtoto mwenzio wakikutana. Na yule bado msichana, utakuja kujuta baadaye. Si unajua msichana alivyo. Mchelea mwana kulia kulia mwenyewe.
Eti bi mdogo anasema
Mimi ninachokiona, twendeni kwa dada.
hilo ndio jambo la msingi. Sasa tuondokeni.
Msapotieni, twendeni, lakini haya mtakuja kujuta. Dada, tumekuja lakini tuna mambo kidogo la zaidi atakwambia dada huyo.
Dada, mimi nimekuja juu wangu. Nataka mjukuu wetu Tatu aolewe na mume wangu Ngosha.
Kama mjukuu wetu.
Najua yule dada.
Kile unamuelewa.
Namuelewa vizuri sana, nitamrekebisha tu mambo madogo madogo. Wala usijali.
Haya, mimi si mtoto. Jieleza unalotaka, naelewana.
Sawa, nashukuru dada kwa kunikubalia.
Tatu. Tatu.
Be.
Njoo.
Tatu, si tumekuja. Ujio wetu, bibi yako huyo hapo anataka uolewe na mume wake.
Mimi?
Ndio.
Hakuna mwiko.
Wala hakuna mwiko mjukuu wangu, wala usijali bwana.
Ah, nimekubali.
Basi ngoja nikuitie.
Sawa mama.
Wewe bi harusi. Bi harusi. Tatu. Tatu.
Be.
Kuna mgeni wako.
Anakuja. Shoga yangu huyo.
Ambie mami. Jamani. Umependeza kama umeolewa jana.
Haya, asante.
Wewe naye hatari. Mtoto ng'ari ng'ari.
Karibu. Wewe naye hapo umepajuaje?
Mwenzangu nimepita pita huko.
Yule
Tau wote wanamfahamu Ngosha.
Yule ndo Ngosha. Lazima ajulikane. Kwanza ngombe kitu. Baba mwenye nyumba ni mkorofi, ni mkali hatari.
Usiniambie.
Unajua mkali? Yaani ndio kumwona kichifu yani nyumba kama vumbi fulani inaniingia machoni mwangu. Bibi yangu ana nyumba hizi Ana hela kama hizo.
tatu.
Nataka mume wangu nimweke hapo.
Nichukue mjengo huu. Nichukue kwangu. Siwezi.
Hapo utakuwa umefanya jambo la maana.
Nikiwaambia ngosha kafika.
Fanya hivyo.
Karibu mwaya.
Mimi nashukuru sana rafiki yangu. Sasa mimi sikai sana.
Ngosha mwanangu, yule mjukuu wangu nilichokuleteni hapa, nataka kukabidhini hii nyumba niijengewe na marehemu mume wangu kama zawadi tu kwangu, ili ndio tukirudi nyumbani nitakukabidhi hati.
Ndio shida.
Umesikia mjukuu wangu?
Ah, ndo kuna mapangaji kule.
Asante bibi.
Akishatoka mtakuja kuishi hapa. Mjukuu wangu.
Yaani unajua nini kwa bibi? Yule baba lile likolofi natamani tu mpangaji aondoke leo. Natamani hata aondoke leo nipate mimi nije
Basi usijali mjukuu wangu, huyo umeondoa hofu.
kupisha. Asante bibi.
Haya.
Sio bibi.
Leo wewe leo utafanya mimi nianze kutoa mambo yale ya nyumbani. Kwanza kupiga tena watu.
Nini unafanya namna hiyo?
Sasa bora hata ungelikuja ungenishirikisha. Mimi wewe ungenishirikisha.
Ndio, lakini sasa huko unakofika sasa watoto watakuja kufanya fujo shauri yako.
Kufanya nini tena?
Wewe ile jambo ulilofanya mimi sijalipenda.
Hiyo hujalipenda, lakini mimi nimekuja unisikilize na mimi maamuzi yangu.
Ungenishauri, ungenishirikisha mimi mume wako. Unataka mimi nianze kuonesha mambo mengine ambayo hukutarajia kabisa. Sasa mimi yaani wewe ni basi.
Ana vituko wewe.
Wewe unataka mimi nianze kuonesha sasa yale mambo ya kwetu Mwanza. Mimi mwenyewe nimeoa ile kipindi kwa sababu ya kukuridhisha wewe mke wangu. Mimi nilikuwa hata sitaki kabisa.
Hebu nisikilize kwanza.
Nikusikiliza nini? Tena umeenda umepandikisha na kinyumba.
Mimi nisikilize bwana. Hii nyumba sio yako.
Nikusindikiza nini tena?
Umeelewa? Mimi mwenyewe sio ya kwangu na wewe sio ya kwako. Ndio maana nimetaka nini na nyinyi mpate nini sehemu ya kuishi. Mimi nilipewa tu na mume wangu.
Wewe hakuna kitu kama hicho.
Sasa wewe bwana, wakija hapa ukisikia kama kukuanzisha mbago hata pakukaa ukaona.
Hakuna kitu kama hicho nakwambia wewe. Wewe mimi nilikuwa nimezika jumba langu lile lile. Wewe umefanya tena umepandikiza ile nyumba.
Sasa usinisumbue wewe bwana. Hapa Kigamboni utanijua mwenyewe.
Wewe simuogopi mtu mimi.
Mimi ndo naingia ndani.
Napiga mtu. Aje nani? Aje kama anasumbua. Aje nani?
Nimepika mboga ila bado chakula.
Gani?
Ah, napenda nao.
Wewe karibu mama.
Shemu. Vipi?
Niambie kama.
Safi.
Niambie. Shwari. Sio kwa mpendezo huo.
Asante.
Mambo ya ngosha hayo.
We, samani, mimi ngosha. Nimeanza kujipendeza toka niko nyumbani.
Acha uongo wako wewe.
Vipi shehe?
Safi na vipi?
Safi, habari ya kupendeza.
Asante.
Naona una meremeta. Au ndo mambo ya ndoa tena? Ndo mambo ya ngosha.
Haya uko.
Ngosha the Don wanafanya mambo yake. Shemeji.
Be.
Nimefika hapa mdomo nataka naingia ndani kidogo.
Hiyo glasi naomba uniachie hapa.
Naingia ndani mara moja. Sasa shemeji. Basi mimi nipo ndani.
Haya.
Karibu. Lete habari.
Yule ngosha. Sio mimi. Hey.
Ndio najua.
Kanikabidhi ule mjengo shuga yako.
We. Simtania.
Usikutanie, sitanie hapo ujue. Sio ule mjengo wa kwangu. Nataka mimi ule mjengo ni umiliki mimi mwenyewe. Yaani sitaki ngosha ajue. Nimekuja kwa kweli kuja kuomba ushauri.
Mbona swala dogo sana hili?
Ah?
Yaani swala dogo sana kwangu. Ulikuwa wapi kuniambia?
Unasikia? Sio nimechelewa eh?
Eh? Sasa wewe ulikuwa wapi siku zote?
Asante sana. Yule bibi kajipendekeza mwenyewe. Oh, ngosha kama mjukuu wangu. Kaja kunioa mimi. Na ilivyokuwa jinga. Kanikabidhi sote. Niache tu nini.
Kweli Ngosha anafanya mambo.
Tutafanya mambo yake ila atakuja kulia.
Subiri basi nipige bwana, una haraka sana na unakuja mara moja tu na kuondoka na wewe rafiki yangu.
Wewe vipi? Kupika vipi? Mimi sijaweza kula nyumbani kwanza. Mimi siwezi kupika. Mimi kula hotelini huko. Mimi siwezi kula.
Wewe tena.
Pale kwa nani?
Wewe ngoja kwanza, wewe unatoka wapi?
Ndio marafiki zangu.
Bebe nali kukataza mimi kufaka manguo ya umu wewe. Ngoja kwanza bebe nikunuse.
Bwana nini sasa mwisho kwa hivyo mbona watu vipi eh? Ah.
Wewe nimepata kitu. Wewe umetoka huko wewe mumunywa. Wake unavaa hivyo ukiwaka na mimi. Ukiwaka ndani mkitoka nje huko watu wanakuangalia. Wanakuelewa wanakumung'unya. Na umma wewe. Wewe kwanza ngoja nimekumbuka. Wewe umetoka huko kwenye mambo yenu yale ya nini? Wewe ngoja nikuoneshe. Mnashika hivi mambo yenu ya magoma. Mnafanya hivi. Mnafanya. Wewe nalikukataza mimi wewe.
Una akili pumbavu, unajua mwenyewe.
Mimi hapo sana sinaga akili. Oh shida. Sema lakini umependeza mke wangu. Umependeza kweli.
Wewe kumbe ndo unachafua mazingira yetu hapa maskani, si ndio eh? Njoo huku.
Samahani msela, mbona unakuwa
wewe msela nini? Njoo huku. Wewe ndo unachafua maskani yetu na mkanuka mkojo wewe ndio kila siku unakojoa hapa.
Nini?
Huyo hapa dogo anachafua mazingira huyu.
Unanisingizia bwana.
Wewe nani baba?
Hebu njoo huku.
Ulia wapi?
Chini chini.
Huyu babu Umemkuta wapi?
Walikwambia Kukojoa huku.
Alikuwa anakojoa?
Hebu inuka, inuka. Wewe jina lako nani?
Naitwa Konde Boy.
Konde Boy unaweza kwa wewe? Konde Boy anapaka rangi mademu.
Wewe ujue tu,
Wewe acha kudhalilisha jina la watu dogo, umeelewa eh? Inuka huko.
Tulia basi una
Libegi mali yangu, hebu nivue.
Wasikia basi.
Ni ofisi inabaki hapa. Utakapokwenda huko unakokwenda, nenda katafute mashori, unawatia rangi kucha, walete hapa. Unakuja unawapakia hapa, hela tunagawana kwa ajili ya usafi.
Tunagawa usafi wa mazingira.
Usafi wa mazingira katika maskani hii, sawa?
Wewe babu wewe unajua.
Nenda kawalete wateja wako hapa.
Usiangalie mimi au sio? Wewe tafuta hela leta.
Sema basi babu.
Wewe usitake kuleta msela. Wewe mtafute nani?
Wewe nenda babu. Wewe mtafute, wewe achana naye huyo. Ondoka, achana naye. Shazingua utayari. Wewe angalia maisha tuishi au sio?
Nitakuonyesheni tu nyinyi.
Wewe dogo. Achana naye. Oya, mchawi shaingia babu hapa, si tuondokeni basi au sio? Mchawi tayari babu.
Sasa mke wangu, jitahidi umalizie na hapa, imebaki tu kidogo. Ha? Huo unakutosha? Yaani ungekunywa kidogo kidogo ingekuwa afadhali. Sasa mke wangu, kule mimi na kwa mke kule mwingine zimebaki siku mbili, lakini mimi nataka nilale huku sababu wewe unaumwa.
Usijali mume wangu, sheria ya ndoa Mungu. Kama nimezidiwa nitakupigia simu, utakuja wewe na mwanao. Lakini usijali, nenda tu kalale, mimi niko lazima.
Sasa mimi nataka nikuache kidogo.
Mume wangu, subiri kwanza kidogo.
Ni jambo tena.
Ukipata muda utaisoma iweke tu.
Yeah. Toshida.
Sasa kesho wanakuja. Mimi na mjukuu wangu tatu. Na mazungumzo naye kidogo.
Toshida. Toshida. Basi sasa jitahidi sana utumalizie juji.
Kwangu nimekuita. Mimi naumwa. Lakini unayeniua ni wewe.
Wewe. Wewe tatu. Analeta madharau huyu.
Mpuuzi tuachana naye.
Wewe tatu, wewe. Ana madharau sana huyu. Wewe tatu. Wewe. Hizi basi mtu wangu wewe.
Nakoma pala wewe.
Ndio maana mimi sitaki kuoa vibinti vidogo. Nasumbua sana yani. Baby. Baby maswiti. Nimekuja bana mimi. Baby wangu nimekuja bana. Baby. Baby maswiti. Baby. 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 Bebe, bebe, baby yangu bebe. Unakufaje bana baby yangu? Eh, baba. Ah. Bebe, ni kila siku mimi mashida mimi tu. Jamani baby wangu kwani unakufa bana, unakufaje bana? Nimekuja tu mjini huku. Mashida tu mimi jamani, kwa nini lakini? Baby wangu nakufaje sana jamani? Kwa nini kila siku mimi jamani? Eh, jamani leo nauma kweli. Mashida kwenye madunia mimi tu jamani. Mashida kwenye madunia mimi tu. Nimekosa nini mimi jamani? Wewe lolo, wewe lolo, ikaka lolo kabisa. Kwa nini unakufaka wewe bana? Ii, wewe.
Shemeji.
Ya ya wewe.
Shemeji.
Nakufaje bana?
Wewe shemeji. Shemeji.
Wewe.
Sasa hebu nisikilize, kwani kuna nini?
Wewe, nayo shemeji yangu naonaga unaje mamsiba. Mke wangu amekufa bana, mimi nilikuwa nampenda sana. Nakufaje bana mke wangu?
Kufa.
Nakufaje mke wangu bana? La inaniumaga sana mimi.
Sasa nyama, sasa sikiliza shemeji. Wewe mwanamume.
Oh, shida. Shemeji yangu mimi na mashida.
Mambo kama haya.
Alikuwa anapunguza moyo wangu hapa huyu.
Jiona sema hivi, ngoja basi, ngoja.
Ya.
Huyu kesha fariki.
Wewe.
Kama kesha fariki, sasa hebu punguza. Wewe mtoto wa kiume unajikaza. Haya, wewe nyamaza. Huyu tena huyu shakuwa msala.
Yaani ndo ningekufa hata mimi tu machungu yangu kwenye moyo ya yake kwenye makaburi.
Ndio kwanza wewe mtoto wa kiume bwana. Wewe wewe tulia tu shemeji.
Yes! Bebe wangu nakufaje? Hayo ndo ndugu yangu alionikuta mimi.
Shoga yangu, nyumba yenyewe ndio hii hapa hii. Kwa hiyo kazi kwako shoga yangu.
Pole sana rafiki. Rafiki, pole sana, imepata shida sana.
Ah.
Twende tuongose.
Wapi?
Chukua hii mabegi yako nifate. Fata Masai. Shika, umetoka, shika hii ndogo ndogo kusaidie hiyo kubwa.
Yaani usingekuwa unahusika hapa, ningekusibua.
Wewe acha mazoea na mimi wewe mwanamke bwana. Unaona kabisa kule macho yangu. Unataka nini? Wewe nini bwana? Wewe nini unataka nini tena?
Wewe. Yero, kwa nini inahusika na nini? Inatoka wapi? Inahusika na nini?
Yaani huyu hapa huyu ndo niliyekusimuliaga. Anyaliapiaga mimi mambo yangu yote. Mpaka kwenye moyo wangu na majuto mengi mengi tu.
Yaani mtu nina roho mbaya namna hii. Na wewe mwenye roho mbaya unaja kufanya nini hapa?
Wewe unanipigaje mimi magoti bwana wewe? Unataka nini tena? Huyu hapa hii tapeli, imetapeli mimi nyumba yangu hapa hii. Wewe mimi sikusamee jambo kirahisi rahisi bwana hata kunishika.
Wewe Mswahili.
Mimi nikimwona wewe nauma sana huyo.
Omba mumeo msamaha.
Hakuna kukusamea wewe, mimi sikusamee kitambo kidogo. Wewe acha kushika mguu wangu. Acha kabisa. Wewe acha mguu wangu kushika.
Lakini Mswahili, sikiliza. Sikiliza vile Masai nasema. Hii ni binadamu mwenzio bwana. Msamehe pale inakosea. Na wewe inakosea, sitarudia tena kukosea. Samehe.
Vipi ndugu yangu? Na mabegi namna hivyo, safari ya wapi? Vipi Marusembe?
Imekuwaje? Nasikia shoga yangu, nakushauri. Fanya juu chini, bibi yako afe. Bibi yako tena afe. Maana jengo yote ile yale inakuwa kwako yote.
Mimi bibi yangu kwa nini? Mimi ni nyumba kishini kabisa. Mimi hapo nishauri kitu kwa sababu nini? Mume wangu mimi ndo akanipindua mimi. Unaelewa? Kwa hiyo nataka mimi ni ndio mume wangu.
Sasa nikwambie. Yaani kuhusu Ngosha wewe hapo usijali wala nini. Zile hatimiliki unazibadilisha. Andika hata jina la mume wangu. Ili siku Ngosha akija kujua tu. Ina maana unamuonyesha zile hati, ina maana hana chake.
Yaani andika jina la mume wako.
Yeah.
Kwa akija, oh, mume wangu si nyumba. Namuonyesha jina la mume wako.
Yaani anakuta
Una akili wewe.
Sasa je,
sijafikiria kabisa ujue. Sikia kwambie. Mimi wazo utalifanyia kazi.
Kupuuzia huo ushauri ndio ndio ushauri wako. Mjini hapa.
Ah, karibuni.
Asante mjomba. Mjomba, mimi nimekuja. Ana matatizo.
Ah, mama ana matatizo gani?
Mjomba, mimi hapa nimeolewa na bibi yangu. Bibi yangu ni mke mwenzangu. Kwa hiyo bibi yangu ameniandikisha nyumba. Kwa hiyo nataka bibi nimuue. Sababu ana watoto wake wakubwa. Najua atakuja kunisumbua, atataka ile nyumba. Kwa hiyo nataka afe bibi, mimi nisumbuliwe.
Mbona umechukua maamuzi mazito sana kufikia hatua?
Mimi nataka yule bibi afe.
Sasa cha kukushauri jambo moja, ukimuua ghafla pia itakuwa kuna tatizo. Kwa hiyo cha msingi ngoja tuandae dua kidogo, alafu nitakuelekeza namna ya kwenda kufanya hii iweze kumchukua taratibu taratibu hadi hapo itakuwa imefikia, lakini kwa ghafla hivi itakuwa tabu kidogo kwenye familia yenu.
Wewe utakufa.
Taratibu.
Hapo mjomba umesema.
Sawa.
Kwa Ngosha leo.
Tena harakisha haraka upo. Wanajaondoka?
Hapo chukua vitu vyako uende.
Acha kutania vitu vyangu naondoke.
Chukua vitu vyako uende, ulinipa hati ya nyumba, nishasaini mkataba wetu umeshaisha.
Wewe vipi? Acha kutania. Unatania sasa hivi. Ndio wapi sasa hivi?
Bibi, unaenda wapi? Unaenda wapi? Hebu ondoka. Tulia kiwingu. Anaenda.
Vipi? Nini mimi?
Wewe ni nani? Sijaja kushangaa magomba hapa, niko kwa ajili ya kutafuta pesa. Unanielewa eh? Hebu leta na hii simu kwanza.
Ngaso kufanya mimi
Chukua vitu vyako utembee.
Wewe, mimi nimekuja kutafuta pesa hapa, sijaja kushangaa.
Ngaso. Nimekosea nini jamani? Nimekosea nini mimi?
Tembea bwana.
Nenda wewe kicheche, nenda nenda.
Wewe.
Nenda. Nenda. Nenda bwana. Nyawe. Unaweza ukawa mke wa mtu wewe? Kinguo gani hicho umevaa hivi mke wa mtu?
Wewe ukikanyaga hapa tunakuitia mwizi huku. Umesikia?
Wewe wewe hapa. Nenda huko wewe malaya tu. Wewe unaweza kulofia tu unanilia hapa tunatafuta hela hapa.
Hapa mjini hapa.
Ngoja kujuana. Nenda. Nani? Mie nikusaidie mimi? Mimi sisaidii watu waliopewa talaka na waume zao. Hii kitu cha msingi na cha sekondari nikupeleke huko kwa Ngosha. Mama ana mjengo sio wa nchi hii, nakwambia zinga jumba shoga yangu.
Sio shida, nyanyuka.
Otindi daitimbilika. Masai mabadanisha watu. Masai mtu hatari, Masai.